Wa 28. Alafu ndugu Enoki, wewe utanisomea roho ya unabii sasa, kwa sababu kuna hizo testimonies unazo.
12:8.
12:28, hapo ndo tuanzie.
Yeremia 12:28 inasema,
Tukumbuke somo letu linahusiana na kichwa. Sasa soma hiyo andiko tusikie.
basi si kwa kuwa tunapokea ufalme
Basi kwa kuwa tunapokea ufalme.
usioweza kutetemeshwa, na mwe na neema ambayo kwa hiyo tumtolee Mungu ibada ya kumpendeza na unyenyekevu na kicho.
Naam. Pamoja. Kwa hivi kumbe tunatakiwa tumtolee Mungu ibada ya kumpendeza na unyenyekevu na kicho. Kumbe hicho ndicho kinachohitajika katika ibada ya Mungu. Basi nichukulie hiyo ujumbe kwa vijana. Fungua kurasa wa 250.
Mwenendo katika nyumba ya Mungu. Kichwa kidogo, mwenendo katika nyumba ya Mungu.
Safi.
Kicho kinatakiwa sana miongoni mwa vijana wa kizazi hiki. Najisikia vibaya
Najisikia vibaya.
ninapowaona watoto na vijana na wazazi wenye dini ambao hawazingatii utaratibu na utulivu unaopaswa kuzingatiwa ndani ya kanisa la Mungu.
Safi.
Wakati watumishi wa Mungu wanapowasilisha maneno ya uzima kwa watu, baadhi wanasoma, wengine wananong'ona na wengine wanacheka.
Baadhi wanasoma, wengine wananong'ona, wengine wanafanyeje?
Anacheka.
Wengine wanafanyeje?
Anacheka.
Mambo yao yanatenda dhambi ya kuhamisha mawazo.
Malizia andiko. Macho yao.
Macho yao yanatenda dhambi ya kuhamisha mawazo ya wale wanaowazunguka. Tabia hii ikiruhusiwa kuendelea bila kudhibitiwa, itakuwa na kuharibu wengine.
Asante. Sasa kidogo hapo tuone. Kwa hiyo usifunike tu hapo, tutamaliza tumalizane na kitabu kimoja then tutaenda kingine. Kwa hivyo hapo kimekwisha kutuonyesha kwamba kuna mambo yanabidi yabadilishwe katika nyumba ya Mungu. Kicho kinahitajika tena kwa kizazi hiki kuliko kawaida. Sasa tumeona kwamba tumesema kuna vitu kama vitatu. Kwanza kuna swala la Mungu, kuna malaika ambao tuko nao. Vile tulivyofungua wanakuwepo. Sasa unapokuwa unazungumza na mwenzako, nukuu inasema ungeona malaika wanavyoona hicho kitendo, hata ungejihurumia mwenyewe. Hebu soma paragrafu inayofuatia hapo kwa chini, usikilize pale ambapo hata lipo. Baada ya hapo naanza usiwe.
Anasema, aha, tuanze usiwe.
Usiwe.
Usiwe na kichwa kidogo kwenye nyumba na ibada ya Mungu kiasi cha kuongea na mtu mwingine wakati wa hubiri.
Kiasi. Unasikia hiyo andiko eh? Tunasikilizana lakini wapendwa.
Amina.
Rudia hapo hivi tupate.
Usiwe na kichwa kidogo, usiwe na kichwa kidogo kwenye nyumba ya ibada
Ehe. Ehe. Kiasi.
ya Mungu kiasi cha kuongea na mtu mwingine wakati wa hubiri.
Mungu tu atusaidie. Asa maliza, endelea uone.
Ikiwa wale wanaotenda kosa hili
Ikiwa wale wanaotenda kosa hili wangeona nani?
wangeona malaika wa Mungu wakiwaangalia,
Malaika wa Mungu.
Wangeona nani?
malaika wa Mungu waangalia na kurekodi matendo yao, wangejawa na aibu na chuki
Waki Wangejawa na aibu na chuki dhidi ya nani?
dhidi yao wenyewe.
Nafsi zao.
Mungu anataka wasikilizaji makini.
Mungu anataka wasikilizaji makini. Tunaenda mpaka kwenye pointi ya kusinzia. Hapa ndio mnisikilize kwa makini. Naona kuna katika makosa tunayofanya ni kusinzia siku ya Sabato. Hii tunaenda kuiangalia kwa mapana kuliko kawaida, utakuja uone na mpaka kuanzia leo hata uache kabisa. Tunakuwa tunamkosea Mungu, tunamdharau, yani ni kama kumtusi. Sasa naomba tuangalie kitu kimoja, ndugu yangu Enoki, tufungulie gombo la 4 sasa hapo. Tuone prosesi ambayo inaelezwa katika muktadha wa ibada kuanzia tunapoingia gombo la 4 testimonies. Ukurasa wa 490, anzia 92, 492, hizo tu za ndani pale. 492 paragrafu ya pili. Kwa tunaanzia tunapoingia ndani ya kanisa mpaka huduma inaendelea mpaka muda wa kutoka. Tusikilizane kwa makini namna ambavyo inatakiwa iwe. Ndio maana unakuta hata hatuiheshimu ibada kiasi kwamba hata nyumba tu hivi tunapoenda kula tunatoka tunakuja hapa bado ibada inaendelea, muda muktadha wa ibada unaendelea. Hakutakiwi humu kuwe sehemu ambayo watu wanachekea tena wanapiga story. Sasa tusikilizane sasa hapo vizuri. Rafiki yangu umepata eh?
192 ya 492.
Tuanze kuteremka hapo sasa. 20 na 5.
La tano. Twende la tano.
495.
Testimony to the Churches gombo la tano.
Aha, turudi kwenye gombo la
400 ya 492. Ehe, twende hapo gombo la tano. Kwa hiyo tunapoingia kwenye kanisa hivi tunatakiwa tuingie kwa kichwa. Tukimaliza kupiga ibada ombi la kwanza tayari tumekaribisha malaika. Kwanza ukisoma hiyo, andika hiyo, utakwenda kusoma mwenyewe baadaye. Ukisoma Testimony to the Churches gombo la pili ukurasa wa 577 paragrafu ya kwanza, ukianzia tu hapo unaanza kuona ya kwamba utaenda mpaka ya tatu au paragrafu ya tatu tu ukisoma. Inatuambia kwamba tunapoanza ibada hata tukiwa wawili, yani tumesema ibada inaanza saa 3 na dakika 40, hiyo na dakika 40 at the point tu pale malaika na Mungu anakuja. Kwa hivi wakati huo ni muda watakatifu, mnatakiwa muanze ibada, na mkianza mmefungua kwa nyimbo au kwa nini, mmeanza pale, inabidi sasa hapo muendelee mkiwa na kicho. Wale watakuja baadaye wazidi kuwepo pale kwa kicho kile kile. Wakija wahudumu sasa, hapa tumeanza labda ni ibada sasa kuu tena, kicho kinabidi kiwe kile kile. Wakipiga magoti hapa kwa ajili ya ibada, kusali kwa ajili ya kuja kusimama, nyinyi sisi tunaokuwa hapa inabidi tuinamishe vichwa kuwasapoti hawa, si huku tena sasa wenyewe wamesimama, tumesimamisha wimbo, wewe unaendelea mambo mengine. Inabidi tuunganishe kichwa kimoja. Hawa wamepiga magoti wanaomba kwa ajili ya kupokea nguvu, waanze kutoa neno, sisi tunainamisha vichwa. Tuko sawa sawa wapendwa?
Amen.
Tunaendelea kidogo afu tutaenda tuzisome. Wakati tunatoka sasa, tumemaliza ombi la mwisho. Wakati tunatoka tena tunatakiwa tutoke kwa kichwa, tusipigane mikumbo hapo. Na hata tumemaliza kutoka, pasiwepo sasa watu wanakuja wanaanza kupiga soga humu ndani, haitakiwi iwe hivyo. Sasa twende, umepata eh?
Ikiwa ukurasa wa 492 paragrafu ya pili, ikiwa wengine tunasubiri dakika chache kabla ya mkutano kuanza, hebu wadumishe roho ya kujikabidhi au kicho kwa Bwana wakati kwa ukimya katika maeneo ya ibada.
Haya, twende. Safi.
Wakiinua mioyo yao mbele za Mungu katika sala, ili huduma hiyo iwe na faida maalum katika mioyo yao na wengine, ili waweze kuongoza wengine kusadikishwa na kuongolewa. Wanapaswa kukumbuka kuwa kuna ugeni na ugeni wa wajumbe kutoka mbinguni ambao hujihuzulisha katika nyumba ya ibada.
Ishia hapo kwanza. Mpaka hapo tumekwisha kuona wanatakiwa waanze na kichwa, tena wajue kuna wanani wageni wametoka, wageni kutoka mbinguni, si ndio eh? Wamefika kwenye eneo la nini? Tuko sawa sawa? Haya, twende moja kwa moja kwenye ibada kuu hapo 493. Paragrafu ya kwanza hapo, soma hapo mara kwanza.
490.
Tuilenge hiyo ya kusinzia moja kwa moja.
Okay.
Soma hiyo.
493 anasema, paragrafu ya kwanza anasema, wakati neno linapohubiriwa au linaponenwa,
Soma hiyo. Wakati neno linapohubiriwa au kunenwa,
ndugu, unapaswa kukumbuka kwamba
wewe unapaswa kukumbuka kwamba
unasikiliza sauti ya Mungu kutoka kwa mtumishi wake aliyemtuma, aliyemteua.
Twende.
Sikiliza kwa makini, usilale hata dakika moja.
Sikiliza kwa makini, Usifanyeje? Rudia nukuu.
Usilale hata dakika moja.
Rudia nukuu.
Usilale hata dakika moja.
Dakika ngapi?
Moja.
Dakika ngapi?
Moja.
Sasa ndio wewe ulilala ukalala dakika ngapi?
Tano.
Mungu atusaidie hapo. Haya, endelea.
Kwa sababu kwa kulala huko waweza kupoteza maneno yanayohitajika sana katika maisha yako.
Kwa sababu Kwa kulala huko
Maneno haswa yale ambayo ikiwa utayazingatia yataokoa miguu yako isipotee katika njia mbaya.
Asante. Sasa ili tuunganishe na hiyo, soma Testimony volume 6. Hiyo nayo usome hiyo. Tuunganishe kwenye point ya kulala tutoke moja kwa moja. Testimony to the Churches gombo la sita. Hiyo andika pia, utaenda usome. Ukurasa wa 361 paragrafu ya 4. Soma hiyo hapo.
360.
361 paragrafu ya 4.
361.
La sita.
Gombo la sita.
361 paragrafu ya 4.
4 anasema, mtu yeyote
Mtu yeyote, sikilizeni kwa makini sasa eh.
asije mahali pa ibada kulala usingizi.
Kufanyeje? Rudia.
Mtu yeyote asije mahali pa ibada kulala usingizi.
Endelea.
Kusiwe na kulala katika nyumba ya Mungu.
Kusiwe na kulala katika nyumba ya Mungu.
Kulala usingizi wakati unajishughulisha na biashara yako ya muda, kwa sababu unapendezwa na kazi yako. Je, tunaruhusu huduma inayohusisha maslahi ya milele kuwekwa kwenye ngazi ya chini kuliko mambo ya muda ya maisha?
Alafu ngoja nionyeshe, ukisoma hiyo Testimony to the Churches volume 6 ukianzia ukurasa wa 410 hiyo ya chini pale, unakuja kuona kwamba inahusiana na habari ya utunzaji wa Sabato. Hata inakwambia tule tusile chakula kingi. Na unakuta inawezekana chakula kingi kikasababisha ukavimbiwa ukaja ukasinzia hapo. Soma pia hiyo nukuu sikie hapo.
300
371, 74, 374.
Paragrafu ya kwanza.
Gombo la pili.
Inasema tena tunapolala tena tunapokula pasipo kuwa na kiasi, tunatenda dhambi dhidi ya miili yetu wenyewe.
Safi.
Siku ya Sabato ndani ya nyumba ya Mungu, walafi watakaa na kulala ndani ya nyumba ya Mungu,
kulala ndani ya nyumba ya Mungu
pasipo kupata ukweli ya neno la Mungu inayochoma mioyo na kuangaza.
Kwa hivyo hiyo ndio hiyo imezidi kugusia katika upande wa kusinzia. Hiyo hatutakiwi kufanya hata sekunde ngapi. Tulisoma nukuu imetuambia dakika ngapi?
Moja.
Hapo Mungu atusaidie. Tutoke tu hapo kwenye hiyo hoja ya usingizi. Nafikiri imekwisha kukaa kwenye kichwa. Mungu tu atusaidie. Wakati anarudi kwenye gombo la tano nikwambie kitu kimoja. Hebu mmoja nifungulie hiyo Waebrania tulisoma pale. Awe tofauti na Enoki ili tubadilishe hata sauti. Ila wewe rudi muda huo urudi kwenye hiyo Testimony volume 5. Tusomee sura ya 12 mstari wa 4. Tuna vita tunapaswa kupambana nayo. Sio kwamba hautasikia usingizi. Mfano mimi nionyeshe kitu kimoja. Tuna vita. Yaani ukiona unautaka kusinzia, ujue tayari ni vita hiyo unapambana nayo hapo. Ni sawa na wizi na uzinzi. Ni vita. Kwa hiyo wewe ukisinzia hapo ujue umeshindwa vita. Hapo tunaelewana rafiki zangu? Kwa hivyo ukiona una dalili za kusinzia, pambana. Aidha utoke nje au ukazane. Kama unaweza ukazana, ukazane macho hivi yasifunike. Bado nionyeshe kitu. Soma hiyo andiko kwanza pamoja. 12:4 Waebrania.
Anasema, hamjafanya vita,
Hamjafanya vita mki
kumwagika damu, kushindana na dhambi.
Kwa hivyo kumbe dhambi ni ya kushindana nayo kiasi cha kupambana na kumwaga nini?
Damu.
Hiyo ndio kiwango unapaswa wewe kupambana na dhambi. Si kwamba sasa kamekuja ka usingizi, ngoja nipige kama dakika 3. Hiyo dakika 3 zinahesabika. Si umesoma kwamba kila tendo linaandikwa kwenye nukuu za kwenye kumbukumbu za mbinguni? Hapa tu mimi mwenyewe nilikuwa na vita hapa tu asubuhi, ikataka kunichukua usingizi. Mimi tu hapa mwenyewe. Ila nikasema usindanie, maana hata hivyo nimesikiza kwa sababu ninakwambia ni vita. Niwachukulie tu mfano kidogo. Maana nimelala sijui masaa matatu, sijui manne hivi. Nikaamka baadaye. Sasa tokea nimeamka sijalala tena. Kwa hivyo nimekuja hapa kwa sababu ya kukaa ikanitaka kama nilale. Lakini sijatoka na sijasinzia.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hiyo ni vita. Ukiona Yakobo anasema katika sura ya 5 mstari wa 17, Yakobo anasema hata Elia alikuwa ni mwanadamu sawa sawa na nani?
Sisi.
Lakini kuna utofauti. Ndio maana sisi hatuombi sasa hivi mvua kunyesha, yeye aliomba, ila anaambiwa ni mwanadamu kama na kama si ni vita tunapambana. Rudi kwenye hiyo sasa Testimony 5.
Gombo la tano. Kurasa 400
95. Sasa twende ili tuone kitu kingine hapo.
Gombo la tano ukurasa
wa 950, mia tisa, 495.
mia nne Paragrafu ya
Twende paragrafu ya pili, anza.
Paragrafu ya pili anasema ni kweli kabisa.
Ni kweli kabisa
kwamba heshima ndani ya nyumba ya Bwana imekaribia kutoweka.
Hapo imesema ni kweli kabisa. Tujiandae tena, kama kuna watu wanakuwa na maswali tunamalizia tu hapa kwa mfumo hapa wa nani, afu nitauliza. Kwa hivyo ni kweli kabisa.
Vitu
Imekaribia kufanyeje? Rudia hapo mwanzo kwanza.
Ni kweli kabisa kwamba
Ni kweli kabisa kwamba
heshima ndani ya nyumba ya Bwana imekaribia kutoweka.
Imekaribia kabisa kutoweka.
Na vitu vitakatifu havitambuliwi na wala mahali patakatifu hapatambuliwi.
Mahali patakatifu hapatambuliwi. Ni hapo ni tatizo la kizazi tulicho nacho, lakini isiwe sisi kati ya wale ambao hawataiheshimu hicho cha Mungu katika ibada yake. Tuko sawa sawa wapendwa, eh? Ehe. Nawaambieni kanisa la hawa watoto wanakuja hawa hapa, hatutakuwa na kanisa ambalo Mungu atapenda, kwa sababu tunawaruhusu kiasi kwamba hawaheshimu nyumba ya Mungu tena, kicho hakipo, na inawezekana sisi wenyewe ndio tunawasababishia wao kuwa hivyo. Mungu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi mwenyewe hapa tumeshawahi kuwa na tupo kwenye nyumba ya Mungu, hata watoto wakaanza kucheza tena, nikamwambia, nikaanza kumuita huyu mtoto, njoo nane aje, akawa anakataa. Sasa hapo nikaona hata hii nichi ni kiburi, unaona eh? Sasa nikaamua nikafate kwanza, ni siku ya Sabato hiyo hiyo, lakini ili nikaonyeshe kwamba sasa kuna namna tunapaswa kufanya kwanza kwenye nyumba ya Mungu na namna ya kuheshimu wakubwa. Tukiwa nje ya kanisa tukatoka, alafu nikampa adhabu kidogo. Ukisoma sura ya 12 hiyo tumesoma mstari wa 14 wa kitabu cha Waebrania inasema adhabu inapotolewa ni kama vile inakuwa ni ya kuudhi, si ni kweli? Sasa baada ya kukapa adabu nzuri, nikaja sasa na watoto wengine hapo baadaye nikawaambia huyu mwenzenu kakosea hiki na hiki, mmeona eh? Afu sasa nikawakutanisha tena, tukapiga magoti tukaomba. Huyu mtoto nikamwambia atubu kwa ile dhambi amefanya, alafu sasa na mimi niwaombee watoto wote wawe na kichwa. Tumepatana wapendwa? Haya. Mungu.